Wamekiposti muda sio mrefu. Ngoja nikisome hapa. Wanasema rais wa heshima na tajiri namba 1 nchini Mo Dewji amesema sasa subiri ifike saa 7 kamili mchana, kazi ya kutambulisha usajili mpya ianze.
Bwana we.
Hao ni Simba.
Saba leo.
Saa 7.
Tutakuja kumsikia Ahmed Ali hapo.
Ndio yule alikuwa ameanza kwa kicheko. Yule basi kama anasema mzigo utaingia mapema.
Yeah. Mzigo ushafika, yani ushafika mzigo.
Hivyo napiga
Bwana wewe.
Yeah, bado tu kutambulishwa.
Yaani akawa anauliza Sunderland kwamba auachie lini?
Yeah, yani hapa anajipanga kwamba ni siku gani aweze kuachia. Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo kwa upande wa Simba na
Iko hivyo. Basi tu na usajili wao
usajili wao leo itakuwa ni siku ya kutambulisha mchezaji wao wa kwanza mpya leo saa 7 juu ya alama.
wa kwanza leo. Sasa saa 7 kamili.
Tumsikilize semaji la kafu hapo, Ahmed Ali.
Niwaambie tu waandishi wa habari wa Tanzania, viumbe hai na viumbe visivyokuwa, mchezaji mwenye profile kubwa alikotoka huko amefanya makubwa, anakuja Simba Sports Club.
Ni mchezaji.
Kesho mtamjua. Yusuf Mkule, wewe unanifahamu mimi sinaga mambamba. Napokuambia mchezaji anajua boli, anajua boli kweli kweli. Huyo mchezaji anajua kucheza, ni playmaker. Huyo mchezaji anajua kufunga, huyo mchezaji anajua kupachika mabao. Huyo mchezaji amekamilika. Huyo ni mchezaji ambaye anakuja kuifanya Simba inafika nchi ahadi kweupe mapema.
Hebu nyinyi wachambuzi sasa anzeni kuchambua, ndio kazi ya mchambuzi sasa. Hebu ingieni chimbo kuchambua.
Musa Mwakitwa.
Ndio huyo ambaye alizua vibonzo jana sana ile
Huyo ni Ngoma, huyo ni Fabrice Ngoma.
Hapana bwana, yule Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Bwana. Jana
Lakini
Fabrice Ngoma.
kumechimbika.
ni moto.
Fabrice ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Hana tatizo, hana pancha pancha, maana lazima tumchambue naye kwanza. Lazima tumchambue.
Kiukweli Fabrice ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana, uwezo wake ni mkubwa sana.
Ndio.
Issue inabaki kwenye utimamu wake kwa siku za hivi karibuni.
Kwa nini? Kwani hajacheza muda mrefu?
Wakati amesajiliwa na Al Hilal Omdurman, mechi za kwanza alistruggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa na injury.
Ndio. Oh.
Na ile mechi ambayo alicheza na Simba aliingia kipindi cha pili kama unakumbuka Musa. Lakini baada hapo Al Hilal walivyoingia kwenye mashindano ya kimataifa alionekana anaanza kuwapia, na mechi mbili za mwisho alicheza. Ile mechi ambayo walicheza na Mamelodi Sundowns ya alikuwepo, na mechi ya Al Ahly Cairo nadhani alicheza dakika 67 kule away, na alionyesha kiwango kizuri sana.
Sundowns, yeah.
Tunazungumza mchezaji ambaye ana quality ya kupiga pasi na ni deep lying playmaker, yani ana uwezo wa kuichezesha timu kutoka chini ya uwanja. Yuko na hiyo yuko na huo uwezo wa kuchukua game nzima, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi fupi, ana uwezo mkubwa sana wa kutafuta nafasi, anajua asimame wapi kwa wakati gani, na bado kuna kitu cha ziada ambacho viungo wengi wakati hapa Tanzania hawana, kuwa na uwezo wa kupiga pasi fupi, kuchukua game na kupiga pasi za masafa marefu, watu tunaita pinpoint. Na kingine pia ana uwezo wa kufika kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi. Kwa hiyo anakuwa kama box to box midfielder. Kwenye kujenga mashambulizi kwenye box lake anakuwepo na masenta back, and then anafanya mikimbio ya mwisho kuwahi kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi. Simba kama kweli wamekamilisha usajili wa Fabrice Ngoma, wamechukua class, daraja la juu, mchezaji wa juu. Sasa issue itabaki utimamu wake utakuwa vipi kwa ajili ya kuitumikia Simba. Na nikitazama wale viungo wote wa chini wa Simba, namzungumzia Sadio Kanute, Mzamili Yasini, wale wote kwangu mimi ni wazuri pasipokuwa na mpira, timu ikipoteza mpira, kwa sababu wana energy ya kuingilia, kuintercept, kufanya tackling na nini. Lakini timu ikiwa na mpira, kuna wakati tunahitaji zile pasi za mwisho, zile pasi moja inamkuta namba 9 anafunga, wao kuingia kwenye box ya timu pinzani kumalizia mashambulizi, hivyo vitu wanakuwa wanapungua. Sasa Fabrice Ngoma yeye ana hivyo vitu viwili.
Anakupa vitu vyote hivi.
Defensively ni mzuri, ukimtumia kama kiungo wa chini ata intercept, atafanya nini, lakini pia ni mzuri kwenda kumalizia mashambulizi na ni pasa mzuri, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi.
Jamani, wana Simba mmeambiwa katika swala la ulinzi mzuri,
Yeah.
Yeah.
lakini ukimtumia pia katika kumalizia ni mzuri.
Ni mzuri.
Yaani wewe ushindwe wewe tu.
Sio kwa bahati mbaya mchezaji anacheza hiyo miaka yote Raja Casablanca na ni kikosi cha kwanza ligi ya Morocco.
Na sio mchezo unajua.
Wamefika finali CAF Champions League, wamechukua Kombe la shirikisho Confederation, wamechukua ubingwa wa ligi ya ndani ile Botola amechukua akiwepo yeye, panga pangua kwenye kikosi cha kwanza.
Wana fainali hao bwana. Ndio. Ndio. Sasa pata picha, anasimama huyu, anasimama huku Baleke, alafu pembeni anasimama Mtibanzokiza.
Bwana afu na Chama
Ah, we bwana we. Champions League walete hiyo bwana.
Super Cup.
Super, tuanze Super Cup kwanza.
Yeah. Yeah, yeah.
Ah, bwana jisahau. Mwezi wa 10 hiyo.
Yeah.
Eh?
Super Cup ndani, Champions League ndani, Ligi Kuu ndani.
Wewe bwana wewe, acha mchezo bwana. Acha mchezo bwana. Acha mchezo, wataanguka watu hapa.
na sisi wa
Kabisa kabisa.
Nakwambia watazimia watu hapa wewe.
Maulidi
Mnyama na jambo lake safari hii.
zile
Cup mwezi wa ngapi?
Super Cup mwezi wa
mwezi wa 9 wa
Wa 10 nafikiri,
10.
10
wa 9 au 10 hivi. Yeah.
9 wa 10. Lakini ngoma inaanzia kwanza kwenye ngao ya jamii.
Na zipo taarifa. Na zipo ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na hiyo ni kweli. Ngao kwanza tuanzie kwenye ngao kwanza.
Kwenye ngao ya jamii pale.
Yeah.
Musa usinipeleke mbali.
Tuna game mbili za kumuona mnyama akicheza, maana anaweza akacheza nusu finali na akacheza finali,
Haya na finali.
Yeah.
tukapata picha halisi ya bunduki mpya ambazo ameziingiza.
Na habari njema kabisa kuhusiana na hiyo Super Cup, ziko taarifa za chini kabisa kwamba Yanga huenda akaongezwa.
Oh.
Ziko Super Cup kutokana na
kwenye Super Cup. Bwana
Itapendeza sana.
performance yake ile aliyoionyesha, akaongezwa.
Okay.
Patanoga.
Pata noga, patoshi. Hapata tosha.
Na sisi tutaziambia hizi timu zetu Super Cup tungependa ziingie mpaka finali.
Yeah.
Kama mnacheza na kina Raja, mnacheza na kina nani, Mamelodi, wakalishwe tu.
Yeah.
Tuwaone finali huko.
Wapigwe tu. Kwa hiyo bana Juma, hivyo ndio hivyo tumevisikia na chuma Ngoma tushamjua huyo.
Yeah. Yeah.
Wewe bwana wewe. Na hapo Mkameruni umemtaja wewe?
Essomba Willy Onana. Si Essomba Willy Onana.
Soma huyo bwana wewe.
Winga huyo. Kwanza picha linaanza nywele kafunga kama Didier Drogba fulani hivi.
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe.
Zimefungwa. Mwili nyumba huyo.
Wewe bwana wewe.
Yaani mwili na nywele, mwili na
Amefunga magoli, top scorer huyo.
Bwana wewe.
nywele havitacheza. Wanasimba hawatawaelewa kabisa kupitia vigezo vya nywele na mwili.
Tulichelewa sana, kina saa wadogo walituchelewesha sana bwana. Angalia vyoma hivi kwa safari hii bwana wewe.
Na hapo kwenye ishu ya Ngoma Maulidi, yani hizo sifa ambazo amezitaja Hansi ni sifa ambazo nafikiri mtu kama Mkude ameondoka nazo.
Ndio. Ndio.
Yeah, of course ile ability ya kupiga pasi ndefu, kuja kuchukua mpira kutoka chini.
Ndio.
Nafikiri kuna nyakati nyingi sana nilikuwa nawaona kina Onyango, kina Inonga wanajaribu kutafuta option ya kucheza na mtu chini alafu wanaikosa.
Ndio.
Kwa sababu Kanute hayuko comfortable kwenye kuja kureceive mpira chini na kupandisha timu, yani kufanya ball progression, kupandisha mpira kutoka kwenye dimba la chini kusogea nao juu. Mzamiru naye hana sifa hiyo. Ndio maana unakuta kuna wakati Simba wakitaka kuisogeza timu kwenda juu, inalazimika mara nyingi sana Inonga afanye kazi ya kwenda sana na mpira.
Ndio.
Unaona kabisa anatamani sana kuenda na